Ile iliyoharibika ndio ilikuwa unyama. Hii yangu na masharti kama mganga kweli. Naenda. Naam. Muda mchache baada ya hapa mnakwenda kuzindua matawi yenu, matawi 6 kama kwa siku moja. Hii kitu imekaa kaje kwanza? Mbona kama vile ubaya ubwela tena mnataka kuichukua nyie hiyo falsafa?
Sisi ni udugu mara, ndugu mwandishi, sisi ni udugu mara. Young Africa ni kwenye upande wa kufungua matawi. Sisi tumekuwa ni vinara na magwiji. Ukiangalia hata hapo juzi hapo tulivyokuwa South Africa, tumefungua tawi kubwa South Africa, ilikuwa la wanachama wengi na watu wamejiandikisha mpaka nje ya nchi. So of course huu ni mwendelezo wa kufungua matawi hapa Tanzania na tuna matawi mengi sana. Yaani mimi nakubaliana na hoja ya ndugu yangu hapa kwamba Simba ni tawi la Dar es Salaam Young Africans kwa sababu sisi ndo tunao matawi mpaka nchi za nchi, tuna matawi Congo, tuna matawi South Africa, yeah. Na yani all over the world tunataka tufungue matawi yetu sisi Yanga kwa sababu ni timu kubwa.
Kwa kama ni tawi lenu, lakini bado mlikuwa mnasema hapa nyuma, mlikuwa mnasema mnataka mumpoteze kwenye ligi kuu pamoja na klabu bingwa, na klabu bingwa mmeanza kuonyesha msimu tunakwenda kuanza tena, afu na bado mnasema tawi lenu, hamuoni kama vile mtakosa challenge?
Challenge tunayo, tuna Azam Sport Club hapo.
Kwa Simba sasa hivi
Simba mimi simhesabu, mimi sasa hivi namhesabu Bakhresa tu peke yake ndio mtu ambaye anaweza kupambana na mimi, lakini mimi Simba sasa hivi nishamtoa. Wewe mwenyewe unaona tunachukua ubingwa mara 30 mfululizo mpaka 2030 ndo tunaachia kuchukua ubingwa, ni sisi peke yetu.
da.
Yeah, mpaka 2030 ndugu mtangazaji.
Kwa hiyo mnamaanisha kwamba wajukuu zenu watakuja waikute Yanga bado ya moto hiyo.
Yeah, yani mpaka wajukuu vitukuu wote wataikuta Yanga iko ni ya moto. Yeah.
Mzee wa fact, umesikia hiyo wajukuu vitukuu. Kombe bado linazidi kuja Jangwani kweli. Msimbazi kweli pale patakubali kunyamaza kimya, zile kabati ziwe kimya.
Kuna operation tumeiandaa na Ally Kamwe inaitwa TK, Tokomeza Kolo. Umeshanelewa? TK maana yake tokomeza kolo. Tumejitahidi msimu uliopita tulitaka tumpe nafasi ya 6, lakini kiukweli kuna mambo yalitugasigasi tukafanikiwa kumpeleka nafasi ya 3. Tunavyosema
Kwa nafasi ya tatu wenyewe mnaona haitoshi, mlikuwa mnataka nafasi.
yani tulitaka tumpeleke nafasi ya 6, lakini kuna mambo yaliingiliana hapo, ratiba zikaingiliana, akaenda kushika nafasi ya 3. Kaka, nataka nikwambie mimi mzee wa fact nazungumza fact, na hapa tulipofikia kaka, nataka nikuthibitishie msimu huu tuna wamesema wanasema nini ubaya ubwela, si ndivyo? Sisi tunasema umwana fuite sande salauya, yani sisi ndo wazalamu wenyewe, umwana fuite sande salauya. Yani hili jengo, kabla hili jengo hapa alikuwa analima babu yetu Pareto, umeshanelewa? Kipindi hicho sisi tupo. Ndio maana nakwambiaje Ahmed Ally,
Tupe kwanza maana hiyo usanda mwite sijui sana Samuel.
tunasema hivi, wamesema ubaya ubwela, sisi tunasema umwana fuite sande salauya. Kama umesoma Kiswahili kwenye kuna kitabu cha kilio chetu, sina unakifahamu, kule nyuma kuna kawimbo kamoja kaua kanaimbwa na Juliet, kanasema umwana fuite sande salauya, maana yake mtoto amekufa kamwe hatarudi tena. Tunavyosema hivi
Kwa mnawarudisha shule kwanza.
ubaya ubwela, sisi tunasema umwana fuite sande salauya, maana yake mtoto amekufa kamwe hatarudi tena. Nafasi ya 6 inawahusu kwa sababu wamesema maana yake sisi dhamira yetu tulikuwa tunataka tulilinde ili tawi letu lizidi kuimarika, tawi letu la Simba. Maana yake inaonekana sasa kwa dhamira yao na mipango yao wanakuja kutuataka, na sisi tunasema dhamira yetu sasa ni kuwaonyesha kwamba sisi kwenye nchi hii ni wakubwa. Ndio maana nimesema hivi, kuna mstari mwembamba sana unao differentiate between government and the Young Africa Sport Club kwa ethics moja, kwa sababu moja, tunaposema Yanga ni kubwa duniani kote, klabu kubwa huwa inajiintroduce kwa vitu vitatu. Cha kwanza kabisa ni trophies, cha pili ni financial, cha tatu ni nini? Fan base. Umenielewa? Umesoma nafikiri unanielewa. Cha kwanza kabisa ni makombe, pesa na mashabiki. Ukiangalia hivi vitu viwili tawi letu la Simba wanavyo, lakini kwenye trophies ndio tumejitofautisha. Yanga na makombe 30, wao na makombe 22. Yanga tuna CRDB 4, wao na CRDB 3. Kwa inaonyesha kwamba mbabe taita wa hii nchi
Mbona ngao hujaitaja?
Bila kusahau Toyota Cup.
Narudia kwa sababu hilo mnataka kunisahaulisha ndugu zangu. Clatous Chota Chama na Baleke hawajamaliza hata mwezi, hata siku 20 hawajamaliza, hata siku 10 hawajamaliza kwenye klabu ya Yanga, wameshanyanyua kwapa. Kibu Denis saizi ana mwaka wa 6 kwenye klabu ya Simba. Hata ile Mapinduzi Cup ile nini inaitwa ngao nini ile Muungano Cup. Muungano Cup ni milioni 30. Ile Toyota Cup tuliyochukua sisi ni milioni 255 plus. Kwa hiyo inaonekana kabisa ndugu zangu, tunavyosema Chama ni mchezaji mkubwa, tunavyosema Baleke ni mchezaji mkubwa. Baleke juzi ametupa pointi 3 kule South Africa, ametufuta machozi dhidi ya timu. Wamesema wao eti wanasema Kaizer Chiefs ni wabovu, si ndivyo? Mimi mzee wa fact nakupa fact. Yaani leo hapa kwa fact mtakimbia. Wao kipindi kile walivyokuwa wanacheza na Kaizer Chiefs, Kaizer alikuwa nafasi ya 8. Na hii ipeleke kama ilivyo.
Mwenye statistic aje abishane na mimi. Walikuwa nafasi ya 8, si ndivyo? Walifanyaje? Walipigwa gongo 4. Safari hii wao Kaizer Chiefs wako kwa nafasi ya 10 au ya 9?
10.
Nafasi ya 10, si ndivyo? Tumempiga goli 4 nyumbani kwake. Hebu angalia utofauti huo.
Lakini nyinyi mmesogea mko nafasi ya 4.
Nafasi ya 4, si ndivyo? Ndio maana nimesema hivi, wao walipigwa Kaizer kwa nafasi ya 8. Gongo hizi gongo 4.
Wao wakiwa nafasi ya 5.
Wao kwa nafasi ya 5. Sisi tumefanikiwa kumpiga Kaizer Chiefs gongo 4 nyumbani kwake. Sisi tulikuwa nafasi ya ngapi? Ya 12 kwenye renki za CAF, si ndivyo? Tafsiri yake
Mlikuwa mmeshabadilishwa, mko link ya 4 sasa hivi kwa tafiti za chunguzi. Kwa sasa hivi zilivyokuwa zinaonyesha pale mnamuamba.
Yani tukisema ngoja kaka, ngoja nikusaidie kitu kimoja.
Maana
Ukisema kuhusu hizo tafiti za CAF za HIFF si nini huko, wanatukataria, wanasema hizo zimethibitishwa na japokuwa lile kampuni lipo connected na FIFA, FIFA linatambulika.
mama kuchukua hii ya nyuma ili muoneshe
Wanalikataa. Sisi tunaenda nazo hizo hizo wanazotaka wao za CAF. Maana tukisema hizi za hizo za nini zinazo ambazo ziko confirmed na FIFA, wanasema hizo hazitambuliki.
ukubwa
Tunaenda hizi na za CAF ambazo Yanga ipo nafasi ya 12 na mchaka mchaka chinja.
sasa. Kwa hiyo nataka wawakuze zaidi.
Yani umesikia kaka, wanasema hivi, yani tuende jinsi wanavyotaka wao. Tukisema tuende automatic tofauti wanavyotaka wao tutapotea. Tunaenda na zile zile takwimu za CAF, nafasi ya 12 kwa nafasi ya 5. Sisi tumo nafasi ya 12, tumempiga Kaizer nyumbani kwake gongo 4. Tafsiri yake wangekuja Palupaso wangepigwa goli 5 au goli 4 zile zile, jumla goli 8. Tafsiri yake sisi hata msimu uliopita mpaka saa hizi kaka, nisikufiche, kule South Africa tumeacha mdahalo, tumeacha tunasema nini, majadiliano.
Lakini
Mamelodi anamzomea Kaizer, Kaizer anamzomea Mamelodi. Umeshanielewa? Aliyebakia mpaka saa hizi tumempata yule Red Arrows. Tumemwomba TP Mazembe ameingia mitini. Tumemwomba Namungo ameingia mtini. Tumemwomba Mama Kirikiri ameingia mtini. Tumemwomba Yudi Songo. Sasa ndugu zangu, sisi tutakuwa wageni wa nani? Kila mtu tunayemuomba na wale Red Arrows,
muombeni Man City. Muombeni Man City.
wale Red Arrows mpaka tumeenda kuwahonga pesa. Tumewapa pesa bilioni 1 ili waje. Maana kila mtu tunayemuomba anasema mtatuharibia mambo yetu, mtatuchonganisha na mashabiki wetu. Kila mtu anakataa. Tumeamua kwenda kumwomba Red Arrows ili tuje tucheze naye. Maana kila tunayemuomba anakataa. Kaka, nitaka nikwambie kitu kimoja. Kwa adhewe jinsi tulivyo, kama mipango yetu ikienda kama tulivyoipanga, tusipofika nusu fainali msimu huu au fainali, mimi kama Kefa Chengula nichape viboko 100 na makofi 2. Unavyokuwa
Lakini kwa Kaizer Chiefs Mzaramo umemsikia anachosema?
ndio.
Anasema yale magoli mlikuwa mnapewa sababu walikuwa wanafunga ni wanafanya makosa makusudi, wapo mnafunga.
Kaka, nataka nikwambie hili kitu kimoja. Kwenye mashabiki 40,000 nilivyosikia wamelipia viingilio 7,000 cha chini kwa kule South Africa, mbele ya kombe lenye thamani ya milioni 255 plus. Hivi kuna mtu kweli ambao hataki kuchukua? Kama ingekuwa